Historia ya makumbusho haya inahusu vita ya Majimaji vilitokea kati ya mwaka 1905, ilikuwa mwezi Julai, hadi mwaka 1907. Kwa hiyo makumbusho haya yameanzishwa tarehe 6 Julai mwaka 1980. Mara ya kwanza yalikuwa chini ya ofisi ya mkuu wa mkoa na Baraza la Makumbusho ya Vita ya Majimaji mkoa wa Ruvuma. Lakini tarehe 1 Septemba mwaka 2005 makumbusho haya yalikabidhiwa rasmi kwa halmashauri ya manispaa ya Songea. Lakini tarehe 8 Disemba mwaka 2009 makumbusho haya yalikabidhiwa kwenye Shirika la Makumbusho ya Taifa. Maadhimisho ya taifa yalianza rasmi mwaka 2010. Kwa hiyo kwa siku ya leo kwa mwaka huu 2020 maadhimisho haya ni maadhimisho ya 13 ya vita ya Majimaji.
Sisi wanabaraza la makumbusho ya Majimaji mila na desturi tunajisikia heshima kubwa kwako kutuzindulia sherehe hizi za kumbukumbu mwaka huu 2022, ikiwa ni miaka 115 imepita. Kumbukumbu hizi zinahusu kuwakumbuka mashujaa wetu waliotetea nchi hii hadi kutoa uhai wao, wengine kwa risasi na wengine kwa kunyongwa. Vita hivi vilianzia kwa wenzetu wa Matumbi na kuishia kwetu. Wangoni waliingia vitani baada ya Wajerumani wa misionari wakiongozwa na Padri Franciscus kuchoma moto nyumba ya kuabudia.
Leo tunapokutana hapa kwa ajili ya uzinduzi wa sherehe hizi maalum sana za kumbukizi ya vita vya Majimaji, lakini tukiunganisha kumbukizi hizi pamoja na utalii wa ndani, ni muhimu sana tukumbuke kuwa tarehe 27 mwezi wa pili mashujaa wetu wapatao 67 walinyongwa kinyama na wakoloni wa Kijerumani hapa mjini Songea na kuzikwa katika makaburi mawili, kaburi ya pamoja moja na mmoja ambaye Wajerumani waliona bado ana upekee, hatimaye walimuua na kumzika kwenye kaburi la peke yake. Hatuna budi kuendelea kuwakumbuka na kuwaenzi mashujaa wetu kwa kuwa walijenga msingi muhimu mno wa kupiga vita ukoloni na ubeberu dhidi ya nchi yetu na hasa mikoa yetu hii ya kusini. Ni ushujaa ambao ni lazima uendelee kuwa mioyoni mwetu na katika fikra zetu tunapoendelea kama nchi kupigania ustawi na maendeleo yetu ya kiuchumi, kijamii na katika nyanja zote. Niseme kuwa kumbukizi la tarehe 27 Februari kila mwaka linatoa fursa kwa wananchi wa Tanzania na hususani sisi wana Ruvuma kuenzi, kutunza na kuendeleza urithi wa utamaduni wetu. Urithi huu ni tunu na kioo muhimu kwa taifa letu la Tanzania.